Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Si mwingine ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Mkwama ambaye anachunga kanisa la Uzima Katika Neno. Niko Mbagala Mbande Kiponza, Dar es Salaam. Hili ni kanisa ambalo liko chini ya Askofu Mkuu Mtume Dr. Moses Kingu ambayo makao makuu yako Mbezi Malamba Mawili. Ninayo furaha kubwa sana ya kumshukuru Mungu kwa namna anavyozidi kututetea. Tunayaona matendo makuu, tunaona uweza wake juu yetu kila itwapo leo, tunaona uzima, tunaona afya, namna Mungu anavyotutetea. Leo nilikuwa nina ujumbe mfupi sana ambao nataka niulete kama tahadhari kwa waamini wale ambao wanamcha Mungu, wale ambao wameokoka na wana safari ya kuelekea mbinguni. Lakini kabla sijaanza kuwapa ujumbe huu niwape ratiba za ibada ambazo ziko hapa kanisani zinazoendelea. Tuna ratiba za ibada siku ya Jumapili, ibada inaanza mapema kabisa asubuhi mapema saa 1 kamili na tunahitimisha mchana saa 6:30. Hiyo ibada inakuwa imejaa neno la Mungu, maombi na maombezi, na tumekuwa tukimwona Mungu kupitia ibada hiyo ya Jumapili. Lakini siku ya Jumatano tunakuwa na ibada alasiri kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni. Lakini siku ya Ijumaa pia muda huo huo kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni, na tumemwona Mungu pia akitenda mambo makubwa kupitia ibada hizi. Sasa kwa wale ambao watahitaji mawasiliano, 0619 81 mwisho 2000, 0619 81 mwisho 2000. Kama unatokea Ubungo, Mbezi, Mwenge, panda gari ambalo linaenda Mbagala, shuka pale Mbagala, panda gari lingine ambalo linaelekea Kisewe au Mbande, unashuka hapa Kiponza. Lakini kwa ambao unatokea Chanika, panda gari ambalo linaelekea Mbagala, shuka Kiponza. Ukishuka Kiponza unakuwa umeshafika hapa kanisani. Nikulete kwenye ujumbe ambao Mungu ameniletea leo, ujumbe unaosema waheshimu wazazi wako wa kiroho. Ni ujumbe ambao naleta kwako kama tahadhari ambayo nimeona madhara mengi yakiwa yanatokea kwa waumini wengi pale ambapo wanakuwa wanadharau viongozi wao wa kiroho au wazazi wao wa kiroho. Napoongelea wazazi wa kiroho, ninamwongelea mchungaji, awe ni mwanamke au mwanaume, pamoja na familia nzima, maanake mama mchungaji au na mchungaji mwenyewe. Sasa kwa mjibu wa Biblia, Mungu alishaweka kanuni ya viongozi hawa wa kiroho kuongoza washirika, na nidhamu ikiwepo kwa washirika juu ya viongozi kama hawa, washirika lazima wafanikiwe. Na Mungu alishajua mafanikio ya mshirika yanatokana na baba yake wa kiroho au yanatokana na mchungaji wake wa kiroho, na mafanikio pia ya mchungaji yanatokana na Mungu. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Kutoka, nitanukua ya maandiko sitasoma, ile Kutoka sura ile ya 20 na ule mstari wa 12, maandiko anasema waheshimu baba na mama ili upate kuwa na siku nyingi duniani. Lakini andiko lingine ambalo linafanana na hilo ni kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 na ule mstari wa 2 hadi wa 3, pia inaendana na hilo hilo ambao maandiko anasema hii ndio amri ya kwanza, kuwaheshimu baba na mama. Sasa tuna wazazi wa kimwili pia tuna wazazi wa kiroho. Sasa naongelea wazazi wa kiroho. Biblia inasema waheshimu sana wazazi wako wa kiroho ili upate kuwa na siku nyingi na heri duniani. Na utaona watu wengi ambao walipuuzia wachungaji wao kibibilia hawakuishi miaka mingi, walikufa haraka sana kwa sababu hawakuheshimu wazazi wao wa kiroho. Na hapa nataka niliweke vizuri, unapokuwa mchungaji mahali popote, wewe ni baba kwa wale washirika ambao unawaongoza, lakini pia kama mchungaji una askofu wako, huyo askofu wako ndiye baba. Kwa hiyo mshirika anatakiwa mheshimu mchungaji wake na mchungaji vile vile anatakiwa mheshimu askofu wake. Ndipo maandiko anasema utakuwa na uheri duniani, maana yake utakuwa na baraka. Heri ni baraka, lakini vile vile maandiko anasema utapata siku nyingi za kuishi hapa duniani. Kwa hiyo usipokuwa na heshima juu ya wazazi wako wa kiroho, huwezi kuwa na baraka kwenye maisha yako, lakini vile vile hauwezi kuishi miaka mingi kwenye hii dunia, hata kama baba yako wa kiroho yukoje. Lakini maandiko pia yanasema kwenye kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 13 na mstari wa 17 inasema waheshimu na kuwatii wale wanaowaongoza, Wale wanaokesha kwa ajili ya roho zenu, mnatakiwa muwaheshimu, muwatii na kuwanyenyekea. Kuwanyenyekea maana yake mshirika anatakiwa awe chini, mchungaji awe juu. Huruhusiwi mshirika kuwa juu zaidi ya mchungaji, hata kama una pesa, hata kama una magari, hata kama una nyumba, unatakiwa ushuke uwe chini. Na ndio maana ya kusema muwanyenyekee, maana yake muwe chini, kama Yohana alivyosema mbele za wanafunzi na wanadamu mbalimbali, na namwambia Yesu, mimi inanifaa nishuke chini, we Yesu inuliwe. Ndicho Mungu anachokitaka. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni baba kwa Yohana. Ndivyo ilivyo hata makanisani, wanatakiwa washirika, mnatakiwa muwaheshimu wachungaji wenu na kuwatii na kuwanyenyekea, ndipo mtapata uheri kwenye hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wakati anamwita Musa katikati ya kundi la wana wa Israeli, Mungu alimweka Musa awe Mungu kwao. Kwa hiyo Musa alibeba nafasi ya uungu katikati ya wana wa Israeli, na ndio maana kilio chao wana wa Israeli walikuwa wanamlilia Musa, na Musa alikuwa anatatua shida zao kupitia Mungu. Kwa wana wa Israeli walikuwa hawana uwezo wa kumwendea Mungu moja kwa moja, walikuwa wanamwendea Musa. Musa ndipo anapomwendea Mungu na Mungu anatenda jambo. Biblia inasema kabisa kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 16, Mungu anamwambia Musa, nitakufanya uwe Mungu kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Haruni atakuwa ni mtumishi wa kuongea, lakini we Musa utafanyika kuwa Mungu. Nini maana ya Mungu? Maana yake utaunda mambo, utaumba mambo. Na ndio maana Musa alifanya vitu vya kiungu, aliweza kupiga yale miamba ile ilitoa maji, aliweza kugawanya bahari ya Shamu na wana wa Israeli wakapita. Somo langu nasema waheshimu na kuwatii wazazi wako wa kiroho ili uwe na heri kwenye hii dunia na uwe na siku nyingi kwenye ulimwengu. Lakini maandiko pia yanasema kwenye kitabu kile cha Yoshua, Yoshua 1:1, maandiko yanasema baada ya kufa mtumishi wa Mungu Musa, Mungu akamuinua Yoshua mtumishi wa Musa. Lazima uelewe kama mshirika, mshirika ukiwa kanisani unakuwa ni mtumishi wa mchungaji na mchungaji anakuwa ni mtumishi wa Mungu. Na maandiko yanasema ijapokuwa Yoshua alikuwa karibu na Musa, lakini hakuwa na sifa ya kuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa na sifa ya kuwa mtumishi wa Musa. Na ndio maana baada ya kufa Musa mtumishi wa Mungu, Mungu akamuinua Yoshua mtumishi wa Musa. Kwa hiyo mshirika, popote ulipo, ni mtumishi wa mchungaji wako, ni mtumishi wa mama mchungaji uliye naye, na mchungaji mahali popote, wewe ni mtumishi wa askofu wako. Hiyo ndio protocol ya Biblia. Na maandiko anasema Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Kwa usipoheshimu hawa ambao unawatumikia, Mungu naye hawezi kukuheshimu wewe, na Mungu hawezi kuvunja hilo daraja. Lazima ujue hilo. Kitabu pia cha Wafalme wa Pili ile sura ya 5 na mstari wa 20, maandiko anasema hata Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Kwa hiyo hiyo ni kanuni. Hata Elisha vile vile alikuwa ni mtumishi wa Eliya, na ndio maana hata wakati anataka kuvuka kwenye ile mto akasema Mungu wa Eliya. Haina maana ya kwamba wewe leo uombe Mungu wa baba yako wa kiroho, hapana, lakini inatuonyesha hali ya kunyenyekea kwamba mshirika wewe ni mtumishi wa mchungaji. Kwa hiyo haitakiwi umseme vibaya mchungaji wako. Ukimsema vibaya mchungaji wako kwa lolote lile, hata kwa udhaifu wake alionao, utapata madhara makubwa sana. Na mchungaji ukimsema vibaya askofu wako utapata madhara makubwa sana. Maandiko yanasema wazi kwenye kitabu kile cha Hesabu ile sura ya 12 ukianzia mstari wa 6 unashuka wote pale mpaka kule chini kabisa mstari wa 20, utaona akina Miriam walimsema vibaya Musa mtumishi wa Mungu, wakasema kwa nini ameoa mke Mkushi, yani mke mweusi ambaye ana asili ya Ethiopia. Wakushi walikuwa ni weusi, lakini asili yao ilikuwa ni Ethiopia, kama ilivyokuwa kina Yethro walitokea kule Ethiopia. Wakaanza kumsema kwa sababu Biblia ilikuwa iruhusu kuoa mke mwingine zaidi ya kabila lao. Mungu akampiga Miriam kwa ukoma. Wako watu wengi sana ambao walipigwa. Yuko pia Absalom ambaye naye alipigwa na Mungu kwa sababu ya kumsema vibaya Daudi. Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa pili ile sura ya 18 ukisoma mstari wa 9 pale utakuta Absalom alikufa kwa kunyongwa kabisa. Wako akina Kora pia kwenye Hesabu ile sura ya 16 walikufa kwa sababu ya kumsema vibaya mtumishi wa Mungu Musa. Wapo akina Yuda walikufa kwa sababu ya kumdhihaki Yesu. Kwa hiyo unapofikia hatua ya kumsema vibaya mchungaji wako na kumnenea maneno ya uongo, maneno ya mabaya, la huwezi kuwa salama kwenye maisha yako. Ninakupa tahadhari mpendwa, Bwana nisikiliza, waheshimu wazazi wako wa kiroho, hata kama una fedha, hata kama una mali, waheshimu hao, maana hao ndio wanaokesha kwa ajili ya roho yako. Hauruhusiwi kuwasema vibaya, hauruhusiwi kuwatukana, kuwanenea maneno maovu. Huwezi kuwa salama kama unamsema vibaya mchungaji wako. Huwezi kuinuka kiroho, huwezi kufanikiwa hata kiuchumi. Magonjwa mengi yanakuja kwa sababu mnawasema vibaya wachungaji wenu. Kwa ujumbe huu ubadilike, na naamini kabisa Mungu atakuinua mahali ulipo. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Mkwama, nawapenda wote. Mungu awabariki sana.